Inawezekana kuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kujiuliza kwamba hivi inawezekanaje au inakuwaje tuna watu wa aina tofauti tofauti kwenye jamii, lakini pia ni vitu gani ambavyo vinasababisha tunakuwa hivyo? Je, kuna mtu mbaya au kuna watu ni wazuri? Maana utakutana na watu ambao ni wakali, utakutana na watu ambao ni wachangamfu, utakutana na watu ambao ni wapole kiasi, na kuna watu ni wapole wapole sana, sio waongeaji. Lakini hizo zote ni vitu ambavyo vimetengenezwa ndani yetu na ni vitu ambavyo lazima tuvifahamu ili tuweze kujua ni watu wa aina gani ambao tumekuwa tukiishi nao. Kwa maana hata watu wanasema ukimjua mtu haitakupa shida kuweza kuishi naye. Kwa hivyo leo ninatamani tuchimbe kwa undani, tuangalie tafiti za wataalamu mbalimbali ambao walifanya utafiti kwa miaka tofauti, wakaweza kugundua na kuthibitisha kisayansi kabisa mambo haya, sio tu ya kuweza kuongea na kuishia tu hivyo, lakini ni vitu ambavyo vimefanyiwa utafiti na kuthibitishwa kwamba kweli vipo na kweli vinaonekana kwa macho pia na wala sio nadharia peke yake. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza, lakini nikipata nafasi wakati mwingine basi tutaangalia sehemu ya pili ambayo tutagusia makundi mengine mawili ya kitabia. Wataalamu wa sosiolojia au wataalamu wa masuala ya jamii wanasema kwamba miongoni mwa vitu vinavyosababisha migogoro mingi sana, ukianzia hata kwenye mahusiano, lakini pia hata kwenye jamii kwa ujumla, yani maana yake watu wote, ni pamoja na kutofahamiana au kujuana kwa makundi haya ya tabia au makundi haya ya watu. Kwa hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha sana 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 migogoro kwenye jamii. Sasa tutaenda kuangalia, na hata nilipokuwa ninajaribu kutafuta wataalamu mbalimbali, na miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikiwaangalia sana ni pamoja na watu kutoka Tanzania, wataalamu wa hapa hapa, yuko Daktari Mbaga, yuko Daktari Mitimingi, ni marehemu kwa sasa, lakini wako wengine ambao pia nilikuwa najifunza kwamba hawa walikuwa wanasema kitu gani, na nikagundua vitu vizuri sana kutoka kwa hawa wataalamu. Lakini pia hata wakina Joel na Nauka nao ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikifuatilia wanapoelezea vitu fulani kutoka kwa vile tunavyokabiliana na watu wa aina tofauti tofauti, nikaweza kugundua kwamba ni vitu ambavyo kweli vipo na tunapaswa kuvifahamu ili iweze kutusaidia kuishi vizuri na hawa watu bila changamoto au bila mikwaruzano, na hata kama ikiwepo basi tuone namna ya kuweza kuitatua na kuishi vizuri kabisa kwenye jamii yetu. Sasa ili uweze kufahamu kwamba kwa nini tuna watu wa aina hii na wameumbwa kwa namna hii, kwanza kabisa lazima tuelewe kitu kinachoitwa tabia. Lazima tuelewe tabia ni nini, kinatengenezwa na nini, ili tuweze kuona sasa hawa watu sasa watakuwa wanatokea wapi au wanatengenezwaje kulingana na hizi tabia zao. Lugha ya kikoloni ukiangalia vizuri ni lugha ambayo ni pana sana, imekuwa na utoshelevu wa maneno mengi na misamiati mingi ambayo wakati fulani imeweza kugusa vitu ambavyo kwa lugha yetu ya Kiswahili imezungumza kwa uchache au imezungumza kwa ufinyu sana. Kwa mfano, ukiangalia maneno fulani ya Kiingereza kama neno habit, behavior na character, yote haya yanasema kama ni tabia ukiangalia kwenye kamusi yako. Lakini ukweli ni kwamba sawa, tuna neno tabia, lakini kwenye hili neno tabia lenyewe limegawanyika katika sehemu tofauti tofauti kulingana tu na mazingira inavyotengenezwa hiyo tabia. Kwa hivyo sio kitu cha kusema tu kwamba ni tabia, no. Kuna maneno ambayo yanatofautiana kwa maana ya ile sifa inayotengeneza hiyo tabia inatenga kuwa ni aina fulani ya tabia. Mfano, ukisema habit, habit ni tabia sawa, lakini ni zile tabia zinazotengenezwa kwa kuwa na ile hali ya kurudia na kurudia na kurudia vitu, inakuja kuwa ndio tabia. Kwa mfano, mtu ambaye amekuwa ana addiction ya ulevi wa pombe au sigara, yani mle ambaye ameathirika na huo mfumo, maana yake ni kwamba alizoesha akili yake katika namna ya matumizi alipokuwa anarudia, anarudia, anarudia. Mwisho wa siku ikawa tabia yake kwamba hawezi akaishi bila kuwa mvutaji au mnywaji wa pombe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaingia mbali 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 sana. Na hata ukiangalia kwenye wataalamu wanaofundisha masuala ya elimu wanatuambia kwamba kuna umri fulani wakati wa udogo tunakuwa tunajifunza vitu kwa kurudia, ndio maana vinakaa muda mrefu sana, kuanzia miaka 7, 5 na kuendelea mpaka 14 hadi 15 ni miaka ambayo tunajifunza vitu vingi sana na vinakaa hata sasa. Unaweza ukakumbuka mwenyewe, labda ni mafungu ya Biblia au kama ni zile laws ambazo tulikuwa tunajifunza shuleni kwenye physics na maana zingine za vitu, utakumbuka, unaweza kumbuka hadi leo, ila ni kwa sababu tulikuwa na ile hali ya kurudia na kurudia vitu vikakaa akilini muda mrefu. Lakini ukisema neno behavior yenyewe pia ni tabia, lakini hii inatokana hasa hasa na ile hali ya utendaji, sawa, kulingana na mazingira. Kwa hivyo wakati fulani unaweza ukatoka kwenda jamii ya watu wengine ukakuta wanatenda kwa namna hii, na wewe uka adapt, yani na wewe ukachukua vile ambavyo watu wanatenda ikawa ni sehemu ya tabia yako. Na hapa wako wataalamu ambao walishaandaa theory. Kuna theory inaitwa, yani nadharia inaitwa assimilation theory. Hii assimilation theory ni theory ambayo inasema kwamba jinsi unavyokiangalia kitu na kuweza kukitathmini na kukisikiliza, inafika wakati na wewe unaanza kuchukua mazingira ya kile kinachofanywa na kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa maana kwamba kuna wakati unaweza ukawa unaangalia utendaji wa msanii fulani. Kwa mfano, kuna kipindi tulikuwa tunamwangalia mchekeshaji mmoja anaitwa Joti. Watoto walivyokuwa wanamwangalia, kuna wakati alikuwa kuna namna anachezesha miguu. Alivyokuwa anachezesha miguu, watoto walikuja wakaona, baada ya kuona wengine wakaanza kuadapt, ikawa ni sehemu ya maisha yao. Unakuta tu anatembea mara ameshtua miguu, ameshtua miguu na vitu vingine vingi sana. Hata kama ni watu ambao unawasikiliza sana, watu ambao wanaimba nyimbo, huenda ni watu ambao pia wamefanya uwe na his behavior. Hata kuna wakati behavior pia inatokea pale ambapo unaenda labda advance au unaenda chuoni, unakutana na watu wanatenda hivi, wanafanya hivi. Kwa hivyo kulingana na hicho kinakufanya na wewe kuwa sehemu ya kutenda hivyo ambavyo hao wanakuwa wanatenda. Hiyo ni behavior. Unaweza ukaona utofauti kabisa wa haya mambo, lakini ni kwa sababu ya kuchimba na kuangalia kwa ndani. Lakini kuna kitu kinaitwa character. Hii character pia nayo ina sehemu kubwa sana, na hii wataalamu hawa sasa wa masuala haya ya saikolojia, mambo ya afya na hata pia wanafilosofia wanasema kwamba character, kutoka kwenye character hapa ndio tunapata identifications of species, yani tunapata ule utambulisho au ufahamu wa hivi viumbe hai ambavyo tuko navyo kwamba wao ni watu wa aina gani. Kwa hivyo yenyewe ni kitu ambacho ni kigumu kigumu sana, yani kwa maana ya kwamba yenyewe ni kitu kinachotengenezwa akilini, ni mental and moral qualities, ni kitu ambacho kinakuwa kama framework, yani ni kama prototype, yani ni kitu ambacho kiukweli ni kama ndio kwenye mwili wa binadamu tungesema ndio kama fuvu au ni kama mifupa ambayo inatengeneza mwili uwe strong, uweze kutembea, uweze kwenda na nini. Lakini ni mfano tu wa lugha ya picha, lakini nataka nikuonyeshe uone kwamba ni kitu kigumu, kitu kilicho ndani, ni kitu ambacho kipo kwenye akili, tabia ambayo imetengenezwa kwamba ndio hii ndio huyu mtu alivyo, na ni kitu ambacho huwezi ukakibadilisha. Hapa pia hata kwenye masuala ya mahusiano ni kitu ambacho kimeleta migogoro mingi sana. Unakuta mwenza wako yeye amekulia kwenye mazingira haya, amezaliwa hivi, na wewe unatamani kumbadilisha. Ndugu yangu, ni kitu ambacho kimewatesa hata watu wengi pia. Kwa hivyo character yenyewe inatengenezwa kwenye akili hasa hasa, lakini pia ule ubora wa maadili ambayo mtu anakuwa nayo, anafikia hadi mtu mzima. Na hiyo tabia huwa ni kwa uzoefu wangu nimegundua kwamba kwa binadamu huwa ni ngumu sana kumbadilisha mwenzake, lakini hata pia washauri nasaha wenyewe Ni ngumu sana kumbadilisha mtu tabia, isipokuwa wanaweza wakamsaidia aone mwenyewe namna ya kuweza kubadilisha baadhi ya vitu au kuweza kutengeneza njia nyingine ya kuweza kubadilisha kile ambacho kimekuwa kikienda vibaya. Kwa hivyo hii character ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu mwenyewe ndiye anaweza kushughulika naye. Hata ukiangalia kwenye Biblia, historia ya Biblia, kulikuwa na watu wana mioyo migumu, kulikuwa na watu ambao ni tabia zao zilishindikana kama wakina Sauli, lakini Mungu alikuja akabadili tabia zao. Lakini watu wengine pia wapo ambao huenda walikuwepo kwenye hizi tabia ambazo huenda wakati fulani zilikuwa ngumu sana, lakini Mungu tu ndiye ambaye aliweza kubadilisha hizi tabia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia neno habit, behavior na character vilivyotengenezwa, lakini neno kubwa sana tunapozungumzia tabia, character inakuwa na sehemu kubwa. Ni kitu ambacho kipo ndani yako, ni kitu ambacho ni ngumu sana mtu kukubadilisha, ni kitu ambacho wewe ndivyo ulivyo. Kwa hivyo na watu wengine wanatamani kubadili karakta zao kwa sababu wakiona kwamba labda mimi niko hivi, mbona niko hivi, kitu ambacho hakiwezekani, isipokuwa unaweza kubadilisha baadhi tu ya vitu katika mchakato huo wa kuweza kuwa mtu mwingine au kubadili baadhi ya vitu. Sasa wataalamu wa miaka ya nyuma sana ambao walikuja wakafanya utafiti kama wakina Garion, lakini pia wataalamu kama wakina William James, huyu ni mwanasaikolojia kutoka nchi ya Marekani, lakini pia Wilhelm Wundt, huyu ndio wanamuita father of psychology, lakini pia kuna mtaalamu anaitwa Sigmund Freud, huyu naye anaitwa father of modern psychology and neurology. Wataalamu kama hawa, lakini pia waandishi mbalimbali walioandika vitabu kama Nancy Van Pelt aliandika kitabu cha Heart to Heart, lakini na wataalamu wengine ambao siwezi nikawazungumza kwa sasa, wamefanya au wamezungumza kile ambacho sasa ninaenda kukizungumza juu ya aina hizi za tabia. Vitu vya kufahamu ni kwamba utajijuaje sasa kwamba mimi nipo katika kundi gani, mimi nina sifa zipi? Nitajijuaje sasa? Sio kitu kigumu sana, unaweza ukatulia na kutafakari kwamba zile tabia nyingi ulizokuwa nazo zinazoapia kama 4C, niseme ile lugha ni kama 4C, ni kitu ambacho kiko mbele, kama kitu ambacho kipo kwenye paji la uso, yani ni zile tabia ambazo utaziangalia ziko nyingi kwenye makundi haya, lakini pia zile ambazo zimechukua asilimia kubwa ndio itakuwa kundi lako la kwanza kuweza kujua kwamba aha, kwenye makundi haya mawili ambayo ndani yake kuna watu wawili wawili, mimi nakuwa sehemu ya kundi gani, lakini pia naingia kwenye aina gani ya mtu kwa maana ya tabia, jinsi nilivyoumbwa au nilivyotengenezwa. Katika mchakato wa tabia, kama nilivyowaambia, ni kitu ambacho kinatengenezwa sana sana kutoka kwa wazazi wetu tunapokuwa tunachukua katika ule utengenezaji wa mbegu ya mtoto kwa upande wa kike na kiume, zinapoungana zile chromosome X na Y zinakuja kutengeneza kitu ambacho taarifa za huku na taarifa za huku zinapoungana, kuna moja inapobeba taarifa za tabia inapokuwa inazidi nyingine, ndio unakuta sasa mtoto anakuwa labda phlegmatic sanguine, akichukua kwamba baba alikuwa phlegmatic lakini mama alikuwa sanguine. Kwa mtoto unakuta ana vikarakta kama hivyo, unakuta ni mpole lakini ni mchangamfu. Ya, kwa hiyo anakuwa kwa namna kama hiyo. Lakini pia wataalamu pia wa masuala ya saikolojia, nikiangalia theory ya mtaalamu mmoja huyu Dr. Sigmund Freud ambayo ya kwake anaita psychoanalysis. Hii ni njia anayofanya kutibu, ni njia anayoitumia kutibu watu wenye matatizo mbalimbali ya masuala ya kiakili, lakini yenyewe inasema kwamba sisi binadamu tunatengenezwa tabia zetu na vile tulivyo sasa kulingana na historia tuliyopitia kwa maisha ya nyuma. Utakutana na watu ambao wanaishi kwenye uzoefu wa malezi ya aina tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti. Hayo pia yanachangia kwa sehemu kubwa sana kuweza kubadilisha au kutengeneza tabia ya mtu. Labda mtoto aliyeishi kwenye mazingira ya kugomewa sana, mtoto ambaye aliishi mazingira ya kuonyeshwa kwamba hawezi akafanya kitu, mtoto ambaye aliishi kwenye mazingira ambayo yanamfanya ajihisi anaweza kuongea mbele za watu, ana ujasiri.
Kwa hayo mazingira pia ndiyo kitu kinaitwa psychoanalysis, ni kitu ambacho kilikutengeneza kulingana na historia yako ulivyoishi huko nyuma. Lakini pia nadharia ya assimilation pia inachangia kwa vile ambavyo ulikuwa una adapt vitu kwa kujifunza kulingana wengine wanavyofanya. Pia kuna theory moja, social training theory, nayo ni sehemu ya vile ambavyo ulikuwa unafundishwa, malezi yako ya ulivyokuwa unafundishwa, ulikuwa unafundishwaje vitu mpaka unakuwa kwenye vitu. Kwa kunakuwa na adaptation na vitu kama hivyo, kama mambo ya chuki, lugha ya matusi, vile unavyovaa, na vitu vingine vingi sana, hata hapa kwenye mambo ya uongozi na mambo ya mahusiano na vitu vingine vinakuja kutokea ukubwani, lakini kama matokeo ya siku za nyuma. Nisikuchanganye sana kwa kuangalia hivi vitu, lakini ni vitu vya muhimu sana kuvizungumza na kuweza kuvifahamu. Tunapoenda kuangalia sasa wataalamu hawa katika miaka ya 460 mbali sana, kama huyu mtaalamu anaitwa Hippocrates, ndiye alikuwa ameanza siku za nyuma sana kuweza kuangalia makundi haya, na yeye alikuwa anaweza kuyaweka kwenye aina fulani ya vitu ambavyo kwamba labda unakuta watu wapo kwenye aina za watu kulingana na baadhi ya vitu vya asili. Lakini pia sasa alikuja kutoa majina halisi ambaye anaitwa Galen. Huyu alifanya utafiti wake katika nchi ya Misri, ndiye akaja akagundua kwamba okay, tuna watu wanne kwenye aina hizi nne za watu, na watu hao wanatengenezwa kwenye makundi mawili peke yake, ndio yanafanya tunakuwa na watu wanne. Sasa hapa tutaenda kuangalia kwa undani hiki ambacho Galen yeye ameandika kuhusiana na vitu kama hivi, lakini pia unaweza ukasoma waandishi wengine kama Nancy Van Pelt, nishasema unaweza ukasoma kitabu chake na wengine wengi ambao utaweza kugundua vitu vingi sana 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 kuhusiana na masuala haya. Kabla ya kuingia ndani, tuangalie makundi mawili haya ya kitabia ambayo ndani yake ndiyo kuna makundi hayo ya watu. Yaani ningesema kama kwa wale ambao wako shule tuna category mbili, lakini kila category ina types zake mbili. Kwa hivyo sasa kuna kundi linaitwa watu wa aina ya introvert. Hawa ni kundi jumuishi lenye makundi mawili ndani yake, ambalo sifa yao kubwa ni kwamba ni watu ambao wana aibu. Ningesema hivyo ni watu ambao wana aibu, sio watu ambao wanaweza wakachomoka tu wakakurupuka wakafanya vitu. Lakini pia ni watu ambao wana prefer sana solitary social life, yani wanapenda sana maisha ya kuishi wenyewe na kufanya vitu vyao. Ndivyo walivyoumbwa hawa wakina introvert. Hapa ndani yake kuna watu wanaitwa melancholy na phlegmatic. Lakini pia kuna kundi la pili ambalo linaitwa extrovert. Hawa ni watu ambao kwanza ni rahisi kuweza kuongea na watu wengine, yani kuanzisha mazungumzo na urafiki. Lakini pia ni watu ambao wanajihusisha na social interaction, ni watu ambao wana uwezo wa kujumuika na watu na kuweza kuongea, kufanya vitu vingi sana. Hawa ndio wakina extrovert. Sasa tunapochimba ndani sasa leo, hebu tuangalie kundi hili la kwanza ambalo mimi nitazungumzia watu wanaitwa extrovert. Ukiangalia haya majina mawili, kuna moja ni intro, ingine ni extro. Yaani inamaanisha kuna watu ambao ni intro, ni watu ambao wanapofanya tathmini na tafakari yao, ile cognitive thinking yao inaingia ndani sana, ndio maana kuna intro. Lakini kuna watu ambao hawapendi kuingia ndani sana wanapokuwa wanafanya vitu au wanapokuwa wanafanya mambo yao, lakini haimaanishi kwamba haiwi perfect au kwa ile level ya ukamilifu fulani, ila wenyewe wanaona namna ya kufanya na kutimiza kulingana na wanavyotamani wapi waweze kufikia. Sasa hebu tumwangalie huyu extrovert. Na extrovert hapa tutamwangalia sanguine pamoja na choleric. Kwa hivyo utapima hizi tabia zilizopo, utaweza kujigundua kwamba wewe ni mtu wa aina gani, na mimi nitaongea kulingana na uzoefu na vile ambavyo nimesoma na vile ambavyo ninafahamu. Jambo la kwanza ni kwamba hawa wakina sanguine, miongoni mwa tabia zao kubwa mbili, alafu nije na hizi zingine. Jambo la kwanza, wana kitu wanaita optimistic. Hawa ni watu ambao ni watarajia mema. Yaani yeye muda wote anawaza mambo mazuri. Ni mtu ambaye anaweza akaambiwa bwana, Akapata virusi vya ukimwi, yeye atahuzunika muda mfupi, baada ya hapo atasema bana, maisha ni haya, kwa hivyo kila kitu kinaenda. Kwa ni mtu ambaye ana hiyo hali kwamba haijalishi kwamba kuna ugumu fulani ukampata, achukue muda mwingi sana kuwaza kama kundi lingine la mtu fulani. Kwa hivyo ana hiyo hali kwenye maisha yake, ni miongoni mwa strengths kubwa sana alizokuwa nazo. Lakini pia wanasema hiyo ni kwa sababu ya kuwa na, sijajua kwenye uhusiano, lakini wataalamu wa masuala ya afya wanaweza kutusaidia hiki kitu. Wanasema kwamba wana red blood cell nyingi sana, maanake wana chembe chembe nyingi sana nyekundu za damu zinazowafanya wawe wachangamfu, wawe hivyo ndivyo ambavyo wameumbwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinawafanya wawe kwa namna kama hiyo. Sasa miongoni mwa sifa zao sasa, hawa ni watu ambao kwanza wana marafiki wengi. Ni watu ambao ni rahisi kuanzisha urafiki sehemu yoyote atakayokuwa. Kwa hiyo pia ni rahisi pia kuwasahau marafiki. Na hawa ni watu ambao wana mvuto na ushawishi mkubwa. Ni wale watu ambao hata ulipokuwa shuleni akikaa akianza kusimulia kitu, yani akisema kitu unaweza ukafikiria kama alikuwepo hivi, au unaanza hata kukiona hata na wewe. Anaweza kukusimulia sehemu ambayo alikuwa yeye, lakini na wewe ukafikiri kama ulishawahi kufika pale. Hivyo ndivyo ambavyo huyu mtu yupo. Lakini pia wana maongezi mengi. Na hawa watu bwana, maongezi ni mengi, anaweza akakupigisha story hapa, umezungumza mambo haya, madili haya, akakupeleka huku hivyo. Lakini pia ni watu ambao wanapenda utani, utani mwingi hapa sana inachukua lile kundi la watu ambao pia wanapenda kuchekesha. Unaweza mtu akakaa akakuchekesha, sanaa ya pekee sana ambayo kwa kweli hatuwezi kuichimba kwa undani. Watu wengi wanakuwa wana stress, lakini wanaposikiliza mtu fulani labda anachekesha, anafurahi, anasahau pia wakati fulani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko ndani yao. Lakini pia hawa, changamoto nyingine sasa, hawa watu wana mipango mingi. Yani ni wale watu ambao wana madili mengi sana, lakini changamoto kubwa wanaokutana nayo ni kwamba wana tabia inaitwa procrastination. Maanake ile hali ya kuwa wanahailisha hailisha vitu. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kawa na mipango mingi, anakwambia I say kuna mradi fulani wa kuku huu hapa unahitaji milioni 2 tu, baada ya mwaka mmoja tutakuwa tunazalisha milioni 10. Baada ya hapo akikaa kidogo anakuja na, yani ni mtu ambaye anaweza akakwambia mipango mingi sana, utekelezaji ukawa hafifu hafifu sana. Kwa hivyo akifahamu hilo anaweza akajisaidia mwenyewe kwa kuwa na mipango michache, lakini pia akafuatilia utekelezaji na kufanya tathmini kwa maisha yake. Lakini pia ni mtu ambaye ana huruma sana na ni mwepesi kiutendaji. Napenda sana spidi yao. Mimi napenda sana nikiona hawa watu, anataka aone kitu kinaenda kwa spidi, yani hataki uzembe, hataki mtu slow, ni mtu ambaye anatamani aone vitu vinaenda. Lakini pia huyu mtu bwana, ukimuumiza, ana ujasiri wa kuchukia na kujua kwamba huyu mtu hapa amechukia. Huyu ni tofauti na watu wengine. Wako watu huko mbele tutaangalia, wako aina tofauti sana. Huyu mtu ana uwezo kukwambia kwamba tena na kukasirika kabisa. Kama ni kukasirika au kuchukia, anaweza akaonyesha kabisa mbele yako na wewe ukajua kweli amefanya hivyo, namsaidia kuachia yale maumivu na kuwa free. Ndivyo ambavyo yeye alivyo. Kwa hivyo ukikutana na mtu kama huyo, ukishamuelewa, unaweza ukamuelewa kwa maana ya vile alivyo, kwa maana ya tabia yake ya asili, na wewe ukajua namna ya kuweza kuendana naye. Huyo ndiyo sanguine ambaye leo tumeweza kumwangalia. Unaweza ukatafuta mwenyewe ukagundua vitu vingi, vitu gani anapenda, huwa yupoje, hivyo ndivyo walivyo. Lakini changamoto kubwa ambayo nishawahi kuiona pia kwa hawa watu, wana ile hali fulani kama ya kuweza kusema vitu vyako kwa watu wengine. Ni mtu ambaye sio rahisi sana kubaki na siri za watu. Ni mtu ambaye anaweza akasema siri za watu kwa watu wengine. Lakini pia ni mtu ambaye anaweza kwa maana ile ya sio kwa ubaya, lakini yani ni mtu ambaye unaweza ukawa umepishana naye na yeye akaenda kuambia watu wengine kwamba mtu fulani bana yuko hivi, anajiona hivi, yuko hivi. Kwa ni watu ambao wako kwa namna kama hiyo, ndio Kwa hiyo ukishawafahamu, maana yake haitakupatia shida sana au msongo, kwa sababu utakuwa unajua ni watu ambao kwanza ni vigumu au ni ngumu sana wao kubaki na vitu. Kwa hiyo sio wote, lakini baadhi yao. Kundi lingine ni hawa watu wanaitwa choleric. Choleric ni miongoni mwa sehemu ya extrovert. Hawa sifa yao kubwa ambayo ilinishangaza pia, wana kitu wanaita kudominate, yaani wanatamani kufanya supervision, kusupervise, yani kuongoza, kudirect, kuelekeza, kutoa mwelekeo. Ni watu ambao wanaona kwamba wao ndio wako foresee, wako front line ya kuonyesha direction wapi tunakwenda. Kwa hawa ni watu ambao wanapenda amri kuliko majadiliano, na hata nitakutolea mifano ya viongozi ambao naweza nikawasema pia ndivyo walivyo. Kwa mfano watu kama wakina Idi Amini, Nduli Dada, walikuwa ni watu ambao kiasili wenyewe wanapenda amri kuliko majadiliano. Yaani ni mtu ambaye akiona kwamba umeenda tofauti sehemu fulani, yaani hakuna haja ya kuanza kukubembeleza. Akisema kitu wana kesho tunaenda sehemu fulani, kama ni baba kwenye hiyo familia, ndivyo walivyo. Lakini pia ni wagumu sana kulia, wanasema hivyo. Nilishangaa hii kwamba ni watu ambao ni wagumu sana kulia, kwa maana kulia kwao ni kama udhaifu fulani. Kwa hiyo kama ni wanaume ambao wako hapa wana hiko kitu. Lakini pia huwa hawapendi watu wa taratibu sana. Yaani yeye anatamani kuona vitu vinaenda kwa spidi, anatamani kuona watu wako wana vitu vinaenda, yani vitu vinakuwa productive na kila kitu kinaenda. Hawa ni watu ambao wanakuwa na big mental picture, wanakuwa na picha kubwa sana ya vitu. Yani anavyoliona kitu yeye ni tofauti unavyoweza kuona wewe. Kwa hiyo kama unaweza ukaona wewe ugumu fulani, lakini yeye anaona ni kitu ambacho kinawezekana na kinaweza kufanyika. Huyu ukimkatisha tamaa kwamba hawezi, yeye ndio atafanya. Yaani kama unataka kuona anavyofanya, nimwambie hawezi, yeye ndio anafanya. Ni watu ambao wako strict kwa maana ya kuweka au kuongea moja kwa moja. Hawa ni wale watu ambao anaweza akakwambia 1, 2, 3, badilika. Hey, wako hivyo. Na huenda tukawahitaji sana kwenye jamii pia. Lakini hawa ni watu ambao wako tayari kuondoa vikwazo vinapokuja. Hata kama ni wewe kukuondoa, anaweza kuwa sehemu ya kufanya hivyo. Haimaanishi labda kukupoteza au kukuua, hapana. Ninachomaanisha ni kwamba ikiwa wewe unaleta kikwazo cha yeye kutokupita au kutokwenda anakoenda, anaweza akakuweka out of consideration, manake akakutoa katika namna ile ya sehemu aliyokuweka kwenye maisha yake, akafocus na vitu vyake na mambo mengine akaenda. Hawa watu wanapenda kushauri sana kuliko kushauriwa. Hawa ni watu ambao wanapenda sana kushauri watu kuliko kushauriwa. Lakini pia kama ni kiongozi, changamoto moja aliyokuwa nayo, anafanya kitu kinaitwa personal controlling, yani ana ile hali ya kuweza kutaka kuwa control watu, yani hata kama au watu ni watu wazima pia wana mitazamo, wanaweza kutafakari wakaona kitu gani kibaya, kitu gani sio kizuri. Kwa hiyo ana hiyo hali kwamba anataka kuweza kucontrol watu na wote wafuate oda yake. Kumbe anapaswa kufahamu pia kwenye masuala ya uongozi na mambo mengine, kitu kikubwa cha sifa ya kiongozi ni pamoja na kulead people and not control people. Hawa watu wanapaswa kufahamu pia kwamba lazima waweze kuwaongoza watu na si kuwatawala watu kwa general assumptions ya mawazo yao na vile ambavyo wao wanaona vitu viweze kwenda, vitu ambavyo wanaweza vikawasaidia. Lakini pia ni watu ambao nimesema ni productive, wanapenda kuona vitu vinafanyika, matokeo yanaonekana na kila kitu kinaenda vizuri kulingana na mpangilio wa mipango na vile walivyotarajia kuweza kutokea. Hawa ni watu wawili extrovert ambao ni sanguine na choleric. Kama umebarikiwa na kuweza kupenda lakini pia una maoni na ushauri, unaweza kuandika katika maoni kwenye chini ya video hii. Unaweza kushiriki nasi wakati mwingine tutakapokuwa tumetoa aina nyingine ya watu wawili. Haitakuwa video ndefu sana. Hii ilikuwa ndefu kwa sababu ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilinifanya niweze kukutafutia na kukuchimbia kwa undani kwanza ili uweze kuelewa. Na basi wakati mwingine tutakuja na video nyingine inayozungumzia hizi aina zingine za hawa Watu wawili waliobaki ambao ni kundi la introvert. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa David Junguni.